Sasa hivi ukiona inayojengwa sasa, kila mtoto ana shauku ya kwenda shuleni, kwa sababu haifananishi shule iliyo kijijini na iliyo mjini, zote zinafanana kwa ubora wa majengo yake. Lakini lengo lake kubwa ni kuongeza idadi ya watu ambao wana elimu na upeo katika nchi yetu ya Tanzania. Lengo lake kubwa ndani yake ni kuhakikisha watoto wa kike nao wanapata haki ya kuwa shule, lakini haki ya elimu kama walivyo wengine, lakini mwisho haki ya fursa sawa za ambazo zipo nchini, ziwe za ajira, ziwe za uongozi na makundi mengine katika nchi yetu. Na wote tumeshuhudia kupitia kazi hiyo nzuri iliyofanywa na rais wetu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yako mabadiliko makubwa sana katika nyanja mbalimbali. Kienda kuangalia ufaulu mashuleni, hakuna tofauti ya mtoto wa kike na wa kiume, na wakati fulani hata watoto wa kike wanaongoza kuliko watoto wa kiume. Lakini ukienda kwenye fursa ni za ajira na vitu vingine, liko ongezeko kubwa sasa hivi la idadi ya watoto wa kike. Bado safari haijafika mwisho, lakini yako mambo makubwa yamefanyika ambayo lazima tuseme kuwepo kwake kwenye nafasi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta chachu ya wanawake kujiamini, ya wanawake kuona kuwa wanaweza, ya wanawake kuchukua hatua na kuthubutu katika mambo ambayo huenda huko nyuma walidhani hawayawezi.